Habari za kutwa watazamaji wetu popote mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Jina langu ni Bahati Alex, karibuni. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa siku 3 kwa kila mkoa nchini kuwasilisha jina la kituo maalum kilichotengwa kwa ajili ya kuwahudumia washukiwa wa virusi vya Corona, huku akisema kuwa mpaka sasa hakuna mgonjwa wala mshukiwa wa virusi hivyo hapa nchini. Richard Steven na taarifa zaidi.
Mwalimu ametoa agizo hilo wakati akitoa taarifa ya mwenendo ya ugonjwa huo wa virusi vya Corona na hatua zilizochukuliwa na serikali katika kukabiliana na ugonjwa huo, huku akisema tangu Januari 30 hadi Februari 27 ya mwezi huu, Tanzania imepokea jumla ya wasafiri 11,048 wanaotokea katika nchi zilizo na ugonjwa huo na wote wamechunguzwa na kubainika hawana maambukizi.
Wasafiri wanaoingia nchini kupitia maeneo ya mipakani. Lakini pia kama tulivyosema, sasa hivi hatuna mgonjwa wala mshukiwa, lakini endapo tutapata. Kwa hiyo tumeshaandaa dawa, vifaa kinga na vitakasa mikono ambavyo tayari vipo kwenye bohari za dawa za kanda kwa ajili ya kutumika endapo kutatokea mgonjwa. Lakini pia tumeandaa maeneo maalumu katika mikoa yenye uwezekano mkubwa wa kupata wagonjwa kwa ajili ya kuwaweka washukiwa na kuwapatia matibabu wagonjwa.
Waziri Ummy Mwalimu amezitaka hospitali zote za umma na binafsi nchini kutenga maeneo maalum ya muda yatakayotumika kuwaweka watu watakaohisiwa kuwa na dalili za ugonjwa huo, ambao pia akizungumzia tahadhari ambazo wananchi wanatakiwa kuzichukua ili kujikinga na maambukizi amesema
Nchi kuzingatia usafi binafsi ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono sanitizer. Lakini pia katika kipindi hiki cha tishio la ugonjwa wa Corona, ninawataka au ninawashauri wananchi kujizuia kupeana mikono na kukumbatiana. Hili linaweza kuwa gumu kwa Watanzania, lakini lazima niliseme, kipindi hiki tuachane kupeana mikono, tuachane kukumbatiana.
Serikali imewataka wafanyabiashara wanaokwenda China kufanya shughuli zao kwa njia ya mtandao kwa kipindi hiki, huku nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakizungumzia uelewa wao juu ya ugonjwa huo wamesema.
Sana yani sijafuatilia vizuri sana, lakini kiukweli kwamba masuala ya labda kugusana, labda kuhusiana na masuala ya upumuaji, yani sana sana nahisi kwenye masuala ya inasafiri kwa njia ya hewa. Mimi ndo nachofahamu hicho.
Ni ugonjwa ambao unasambazwa, ni chimbuko lake ni virus.
Wananchi wa Tanzania wale wengi wanauelewa juu ya ugonjwa huu.
Kwa sasa hivi hata social media nyingi zilikuwa ziki explain about coronavirus most of the time. Kwa Watanzania wengi sasa hivi wanafahamu nini coronavirus, japokuwa ni kwa uelewa mdogo.
Kubwa zaidi ni watu kuchukua tahadhari juu ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.